Basi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Leo mada yangu ningependa kuzungumzia kuhusu maiyatullah, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukuwekea njia pahali hapakuwa na njia. Kama Nabii Musa alayhi salatu wasalam wakiwa na Banu Israil walipokuwa wanakimbizwa, nyuma yao walikuwa wanakimbizwa na jeshi la Firaun na mbele wamezibwa na bahari. Nabii walipoona hivyo wakamwambia Nabii Musa alayhi salam, inna la mudrakun, hakika tumepatikana. Nabii Musa alayhi salam akamwambia, kalla inna ma'iya sayahdini, mimi
Ya Rabbi sayahdini.
inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika niko pamoja na Mwenyezi Mungu ataniongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi, inna auhaina ila Musa an adhrib bi aswaka al-bahr. Akamteremshia wahi Nabii Musa alayhi salam apige bahari kutumia fimbo yake, na pakapatikana njia kupitia inna ma'i rabbi sayahdini, niko pamoja na Mwenyezi Mungu ataniongoza. Tukirudi katika kisa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na rafiki yake Abubakar Siddiq katika pango Jabal Thawr. Abubakar Siddiq akaangalia juu ya pango kwenye kitundu akaona Makureish, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau ahaduhum nadhara ila asfala qadamaihi la raana, hakika mmoja wao akiangalia chini ya miguu yao atatuona. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithahuma, unadhania vipi wawili na watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya thania ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wawili kati ya wawili waliokuwa katika pango, akimwambia mwenzake, la tahzan, Mwenyezi Mungu, la tahzan, Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. La tahzan, Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu. Ndio kupata kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu mpaka tujifungamanishe na ihsan, taqwa, mpaka tujifungamanishe na ihsan, taqwa na subra. Mwenyezi Mungu atujalie wenye subra. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.